Mgomo wa walimu wa shule za umma uko katika wiki yake ya pili sasa, na ikiwa hakuna makubaliano ya aina yoyote hivi karibuni, basi huenda sekta ya elimu ikaning'inia kwenye ukamba mwembamba, huku hatima ya mamilioni ya wanafunzi ikisalia kutojulikana. Wahusika wakuu wakiamua kukabiliana vikali mahakamani, jambo ambalo baadhi ya viongozi wa kisiasa wanahisi halitozaa matunda ila kuzidisha uhasama uliopo kati ya makundi haya mawili yanayozozana.
And a sector like the education sector cannot be allowed to cramp into paralysis, because this is going to impact on a few generations ahead of us. It is not right. It is immoral.
TSC sasa inaonekana kuungwa mkono na Wizara ya Elimu pekee na labda hazina ya kitaifa, kwani wanasiasa sasa wanahisi kwamba ombi la walimu kulipwa nyongeza hii ya kati ya asilimia 50 na 60 sio ombi tena, ila ni haki yao.
Kinyumbani twasema anayemeza gololi huwa tayari amejipanga ataitoa vipi, kwa sababu ni kitu ambacho hakimezeki. Lakini ukiwa umejipanga kukimeza, bila shaka kuna njia ya kwamba utaweza kukitoa. Na walipokubali ya kwamba wanaweza kulipa kati ya asilimia 40 na asilimia 60, nayo mahakama ikaamua wacha walimu walipwe asilimia 60.
Japo wabunge wanahisi kwamba hatua ya TSC kutokubali kulipa nyongeza hii kwa madai ya kutokuwa na pesa katika bajeti ni dhulma kwa walimu, wanasema kwamba kama wabunge wana uwezo wa kuketi chini na kuangazia jinsi sheria inavyoweza kufanyiwa ukarabati ili kuwaruhusu walimu kulipwa.
Nasi tunachukua tunawasilisha bungeni kwamba kuna haja ya kuwe na makadirio madogo ili kwamba hela hizi za walimu zikapate kuwa pale, na hivyo basi tukipendekeza kwa bunge kwamba kuna haja ya kuwe na makadirio kidogo ili kwamba tukaweze kupata hela za kuwalipa hawa walimu.
Huku wanafunzi hasa watahiniwa wa mitihani ya kitaifa wakijiandaa kwa msimu wa mitihani, mafahali hao wawili wameendeleza vita hivi na kuamua kumenyana mahakamani, ambako TSC sasa inasema kwamba mgomo unaoendelea sio wa halali na inaitaka mahakama hiyo kuwaamrisha walimu kurejea darasani.
In the present petition were different from the judgment of Geri J in that the petition was founded on the strike called by respondents on the 1st of September 2015.
Baada ya kutathmini kwamba ina haki kikatiba kusikiza kesi iliyowasilishwa mbele yake na tume ya TSC, mahakama sasa inasema Jumanne ijayo ndio siku ambayo imetenga kusikizwa kwa kesi hii, huku pande zote mbili zikitarajia kwamba suluhu ya mwafaka itaweza kupatikana. Leila Mohamed, QTV, Nairobi.